Mdudu Talent. Ya, mambo vipi, mambo vipi wadau wangu wa Mdudu Talent. Leo kwa mara nyingine tena tumekutana katika video yetu hii. Kama nilivyoeleza katika video iliyopita kwamba ile video iliyopita niliwaelekeza jinsi ya kuokoa data, yani MB katika simu yako, na kama hujaiona video hiyo itazame, usipitwe na kila video ninayoitoa, usipitwe kabisa yani. Kwa hiyo niliahidi kwamba video nitakayotoa sasa hivi ni video ambayo itaelezea jinsi ya kubadilisha maandishi kwenye simu yako, simu ya aina yoyote, yani ilimadi iwe Android ya aina yoyote, isiwe tu button. Kwa hiyo leo tutafundisha jinsi ya kubadilisha maandishi katika simu yako. Hii simu natumia ni Infinix, kwa hiyo simu ya aina yoyote, hata Samsung unaweza kubadilisha pia. Kwa hiyo nifuate hatua kwa hatua ili uelewe jinsi ya kubadilisha maandishi katika simu yako kwa mtindo wote unaotaka. Kwa mfano hii simu yangu unaona maandishi yake ni ya kawaida tu, ambayo kwenye simu yako na wewe hipo maandishi haya ya kawaida. Kwa hiyo sasa nahitaji mimi nibadilishe iwe na mtindo fulani hivi, labda amazing fulani hivi, mtu hata kama akiona anaona yes, yani anavutiwa nayo. Umeona eh? Kwa hiyo basi ninachokifanya sasa, twende tunaanza. Tunaanza na somo letu moja kwa moja. Tutakachokifanya ni kitu kimoja ambacho ni simple sana. Tunakwenda kwenye neno hili imeandikwa setting. Tukishakwenda kwenye neno setting, tunafungua hii neno setting. Tukishaifungua hii neno setting, tunakwenda kwenye neno ambalo imeandikwa theme and lock screen. Hii hapa theme and lock screen. Tunaifungua hii. Tukishaifungua hii neno hapa kuna maandishi mengi mengi, kuna my theme, kuna wallpaper. Umeona eh? Tunachokifanya sasa, hii tunaachana nayo, tunaachana na hii, tunaachana na hii, tunaachana na hii. Tunachokifanya sisi tunadili na hii peke yake. Maana yake sasa tunakwenda kwenye neno letu hii imeandikwa my fault. Hii my fault tunaifungua hii. Tukishaifungua tunaisubiria. Umeona imekuja hizi, kuna default, kuna mtindo tofauti tofauti hapa kama unavyoiona. Kwa hiyo wewe utaangalia unachokitaka wewe sasa. Maana hapa kuna mtindo tofauti, kuna kulala, kuna kusimama. Kwa hiyo wewe utaangalia mtindo wote unaotaka wewe ili simu yako iwe na muonekano. Umeona? Kwa hiyo hapa cha msingi sasa, kwa mfano mimi sasa nitakuja kujaribu labda hii ya pili. Hii hapa ya pili, nitaijaribu hii hapa ya pili, niangalie itabadilika vipi kule. Baada ya kuja hapa, manake nakuja kwenye neno ili hapa imeandikwa apply. Hii hapa imeandikwa apply. Apply hapa chini kabisa hii. Nadhani mmenielewa hapa. Kwenye apply ipo chini hapa. Hii hapa neno apply, ambayo nikiitoa hapa unaiona apply hapo. Unabonyeza, ukishabonyeza unakuja kwenye neno imeandikwa okay. Hii hapo. Umeona eh? Ukishakuja kwenye neno imeandikwa okay hapo una okay. Ukisha apply tayari hata hapa na kuonyesha hapa maandishi jinsi yalivyobadilika hapa. Kama unaona vizuri haya hapa maandishi yalivyobadilika hapa. Basi ya maandishi yakibadilika, basi na kule kwenye simu yako inabadilika. Tunarudi nyuma sasa, tunabaki nyuma kwenye simu yetu ili tujue kweli yamebadilika. Tunabaki, tunarudi nyuma kabisa. Unaweza kuona maandishi yetu yamebadilika ya simu. Mtindo wa simu yetu umebadilika, si tofauti na ule wa mwanzo ambao tukirudisha nyuma kabisa, yani tukibonyeza hapa chini tunarudi nyuma kabisa. Tukipandisha juu kwenye hizi hapa tunaona kabisa, umeona hapo hizi zimebadilika, mtindo umekuwa vizuri, umekuwa na muonekano mzuri wa simu. Kwa hiyo unaweza kubadilisha mtindo wote unaotaka wewe, lakini ndani yake ni ile ile tu yani hatua yake ni ile ile mwanzo mpaka mwisho. Unaenda pale setting, Alafu unabadilisha kule kama kawaida. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe utakavyotaka, mtindo unaotaka wewe na maandishi unaotaka ni wewe, ni maamuzi yako mwenyewe. Nashukuru sana, asanteni kwa kuangalia video yangu hii, na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Video inayofuata nitafundisha jinsi ya kuweka security katika nani yako, nini wanaita, katika WhatsApp yako. Yani kuna design ya kuweka, unaweka security katika WhatsApp yako ili watu wasiingilia au kudukua. Kwa hiyo usikose video inayofuata kwa ajili ya kufundisha elimu hiyo. Asante na kwaherini.